Benki ya NMB imetoa msaada wa mabati 300 yenye thamani ya shilingi milioni 11 na laki 1 kusaidia ujenzi wa mabweni ya wanafunzi katika shule ya sekondari Lumuli iliyopo kata ya Kalenga, Iringa vijijini.
Jumla ya msaada tutakaokabidhi leo hii kwa shule ya sekondari Lumuli ni mabati 300 yenye thamani ya shilingi milioni 11 na laki 1. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka kadhaa benki ya NMB imekuwa inasaidia miradi mbalimbali ya maendeleo na tumejikita zaidi kwenye elimu. Huko tumekuwa tunatoa madawati na vifaa vya kuwezekea majengo, lakini tumekuwa tumejikita kwenye afya pia, ambako tumekuwa tunatoa vitanda, magodoro na vifaa vingine vya kusaidia matibabu, na tumekuwa tunashiriki kusaidia majanga yanayoipata nchi yetu.
Tuwashukuru sana meneja wa kanda wa NMB kwa kutupatia msaada wa bati 300. Jamani, pigeni vigelegele wanafunzi. Msaada wa bati 300. Tuna jengo la hosteli ambalo limeanzishwa kama alivyosema mheshimiwa hapa, limeanza mwaka 2009, lina miaka 15 mpaka hivi sasa. Lilikuwa halijafanyiwa chochote lilivyoishia kwenye lenda. Lakini sasa tumepewa bati 300, manake tumefika mahala fulani ambapo tunafikiria kumalizia. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa kutupatia jibu hili, kwa kutupatia msaada wa bati 300. Mungu awabariki sana. Na mfikiri mtatufikishia hizi salamu zetu hata kwa viongozi wa ngazi zenu za juu zaidi. Asante sana.
Kwa jina naitwa Rafael Ngelenge, ni mwanafunzi wa kidato cha 3 A. Binafsi nashukuru sana NMB kwa sababu wamefanya kitu kikubwa kwa ajili ya shule yetu. Nadhani hii ilikuwa ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa inatukabili. Tunashukuru sana kwa hii hatua, mmefanya kitu kikubwa sana. Tunashukuru sana.
Naitwa Angelista Msekefu, mwanafunzi wa kidato cha 4A. Kwa niaba ya wanafunzi wote nimekuja kuwakilisha hapa. Tunawashukuru NMB kwa kutuletea mabati 300 kwa sababu na sisi hatukutegemea kama tutapata msaada huu. Kwa sababu kila binadamu hajui mbele yake nini kinatokea, ila Mungu tu anajua. Kwa ujumla mabati mliotupatia tunashukuru sana, yatatuondolea matatizo kwa wanafunzi mabinti wa kike, kwa sababu tunaweza kupata changamoto nyingi kwa katika masomo. Wengine wanaweza kupata mimba wanaoishi mtaani. Tunaweza kutatua hizi changamoto kwa kutujengea wengi wakaishi hapa shuleni. Asanteni sana kwa kutusaidia.
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Josefa Konzo, ndiye mwalimu mlezi wa hapa shuleni. Kwa niaba ya wenzangu kama staff na kwa niaba pia yawezekana ya wanafunzi, ninapenda kuwashukuru sana sana kwa msaada mliotoa, kwa sababu sio msaada mdogo, ni mkubwa mno kutokana na changamoto tulizokuwa nazo. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kuzitatua endapo jengo la hostel litakamilishwa na watoto wa kike wakae pale ili kukabili changamoto, kuepukana na changamoto zilizokuwa zinawakabili. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Boaz Johnson Mbilinyi, katibu wa mbunge jimbo la Kalenga, ndugu yetu Mheshimiwa Jackson Kiswaga. Kwa kweli kipekee nimesimama mahali hapa kumwakilisha yeye. Yeye alitakiwa awepo hapa, lakini kama mnavyojua kwamba bunge letu limekuwa likiendelea na shughuli zake pale Dodoma, na hivi leo nadhani ndipo wanakwenda kumalizia shughuli zao, vikao vyao leo, na ilikuwa awepo mahali hapa. Lakini kipekee amenituma niwashukuru sana NMB kwa kukubali ombi lake na hatimaye leo kuhakikisha kwamba mnatusaidia kutufikishia na kuwasilisha bati hizi kwa ajili ya kutatua changamoto ambayo imekuwa ni kero ya muda mrefu. Kama alivyoeleza mkuu wa shule kwamba jengo hili limejengwa mpaka sasa lina zaidi ya miaka 10. Na yeye mwenyewe amekuwa akijaribu kupambana kwa kila hali kuhakikisha labda pengine kwamba namna gani anakamilisha, kuhakikisha anatafuta wadau mbalimbali, na wakati yeye mwenyewe pia wakati mwingine kuhangaika namna gani kuona anapata fedha au kutafuta vifaa mbalimbali vinavyoweza kwenda kukamilisha jengo hilo. Mwaka jana tumeleta bati 100, Na mwaka huu zimekuja tena bati 50 pamoja na saruji kuhakikisha pengine kupunguza adha ya watoto hususan wa watoto wa kike. Kama alivyoeleza huyu mtoto mwingine kwamba likikamilika lile jengo viwango vyao vya ufaulu vitaongezeka, lakini wao wenyewe watakuwa katika mazingira salama kwa sababu yataepusha upatikanaji wa mimba kwa ajili ya watoto wetu. Na ninyi wenyewe mnaona mazingira ya shule. Shule ilipo bado inahitaji kwamba watoto waweze kuboreshewa mazingira ili hatimaye usalama wao uwe ni mkubwa. Kwa kweli tunawashukuru sana na tunawapongeza sana.
Mheshimiwa Rais, manake yeye ndo vyote hivi ni vya kwake na sisi ni wa kwake pia. Tunatoa shukrani sana nyingi kwa usimamizi na kuendelea kuboresha miundombinu katika shule zetu ili watoto wetu wasome katika mazingira salama. Lakini pia amekuja mwakilishi wa Mheshimiwa mbunge kwa maana ya katibu wake. Lakini mimi kama diwani natoa pongezi nyingi kwa Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kalenga, Mheshimiwa Kiswaga, na yeye kwa upendo wake mkubwa. Huu msaada tuliopata, ametambua maumivu yetu, ametambua changamoto mnazopata nyinyi wanafunzi, basi na yeye amepeleka maombi kwa NMB na NMB wametupokea, wameleta hizo bati. Lakini kwa maelezo hata mkuu wa shule anavyozungumza, NMB hawajaanza kutusaidia leo. Yale madawati mnayokalia mtaona yameandikwa NMB, walitupatia NMB. Kwa kweli pongezi nyingi na tuwapigie makofi mengi sana. Kwa hiyo NMB.